Pata mtaji utaisha. Ukisimamia kazi ya mtu itaanguka. Nakwambia ibada unayofanya wewe ni sifuri kabisa. Mimi naambia kwanza tu mjue, nimeongea na jana, mnapenda tu nyama, mnapenda tu nyama katika mazingira ambayo hayaruhusu mlage tu nyama. Huwezi ukaja kupiga hatua kama unaupa mwili wako kile unachokihitaji. Huwezi. Hata hapa hapa lazima ukae hapa uumie, unajua naumia kwa ajili ya nini. Ila mwili ukiutandikia hivi ukasema bunguruka hapa fikirikaga hapa mwili. Mwili ni hatari kwa uchumi wako, kwa roho, kwa kiroho chako. Mwili ukiuruhusu mwili, unaupatia mahindi, akikuta mahindi umeshatupia. Umepatia miogo umeshatupia. Umekuta ka Pepsi umeshatupia. Unauza sausage, wewe mwenyewe unatumalizia tupisi twa mwishoni. Unatuma mwili ukiupa kila kitu unapokihitaji, hautafaa kwa lolote, kwa chochote. Mwili ukiupa usingizi, unahitaji usingizi ukaupa, utoboi. Mwili unahitaji chakula cha aina fulani ukaupa, uendi kokote. Mwili unatakiwa unapigishwa kwata, unapigishwa kwata, unauambia kwangu huku ulikosea kuja, huku nitahakikisha umenifikisha pale. Utasurubishwa vya kutosha uhakikishe umenifikisha pale. Kama ni uchumi na mali za dunia hii, huu mwili ukiugawia tu nyama ukiugawia tu nyama, chipsi, supu, ndo unajitafuta. Lakini hizi supu hizi hazikupiti. Supu na chapati 2, 4, 3 na supu unaugawia mwili. Chips, si kitimoto. Sasa ukiona unaweza ukapewa mtaji ukasimamia shughuli ya mtu haiendi. Hey, bado unazofanya mtu wa Mungu. Ngoja niwaambie tu, mimi niwaambie tu vya kweli. Kuna aina ya maisha mnaishi, dua kwenye moyo. Mimi namuomba Mungu awasaidie muanguke. Hiyo ndio mjue. Yaani kuna aina ya maisha unayoishi, ukianguka unajua ni Mungu amefanya kazi ya kupogolea tawi lisilozaa. Hey. Sababu ndio hivyo andiko humu, ndio hivyo andiko, soma Biblia. Tawi lisilozaa uling'oa, linazaa nini? Zaa vitu fulani ambavyo watu wengine wananufaika kwa vitu hivi. Soma hiyo. Soma hiyo. Muulize jirani yako, unazaa nini hapo? Kama uzai, mwambie kama uzai. Kuna maombi maalum.
Kuna maombi maalum anaomba mchungaji, Mungu akutie nguvu uanguke au akuangushe kwa nguvu.
Anaomba mchungaji. Mungu akutie nguvu uanguke au akuangushe kwa nguvu. Kwa akili yako inaweza kuwa inasema sijui mimi nahangaika mpaka tuwe wengi. Wengi wa nini? Wengi wa nini? Mimi. Tunaamini katika ubora na sio katika wingi wa watu. Wingi wa watu ni kuanzia wawili. Na naamini kabisa mpaka mwisho tunafika mwisho. Ili kanisa hatutapungua watano. Upepo aina yoyote utavuma. Aina yoyote hautapungua watano. Na katika hao watano hautaona mapungufu. Hautaona mapungufu yanayoonekana palihitaji na fulani awepo. Kwenye hizi ibada tunazofanya kwa wakati huu, mazingira kama haya, unaona nani alitakiwa awepo? Yaani ni nani ambaye kapungua alitakiwa awepo? Lazima awepo. Nani? Hata mimi nisipokuwepo mara nyingine huwa naonaga mnafanya ibada nikifuatilia, nadhani akina mama hawajaseto tu sababu wako kwenye mapambano mahali fulani. Mimi hata nisipokuwepo nikiona mnafanya ibada huwa kuna mara nasemaga hivi, hao wanaposema lazima mimi niwepo, wanataka nini pale? Kuna ibada fulani mnazifanyaga kwa kipande kubwa hapa, ibada hizi ishaingia ni maisha kwa wengi wenu. Zilishaingia ni maisha, yani kuja kuwepo hapa kanisani we ni ibada hata yanayohubiriwa yasipokuwa yana msisimko mkubwa. Kwa hiyo unajikuta kuna mkao mnakaaga hata mimi nisipokuwepo.
Yale mahubiri mnayohubiriana hapa yanaonekana tu mmemzoea, huyu ni Zawadi, huyu ni Alex, huyu ni Eliudi, huyu ni nani. Yale mahubiri yale. Yasikilizie Telegram yako live yale. Yasikilizie Telegram yako live. Alafu una moyo uliopondeka fulani wa kutaka upige hatua fulani. We.